Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la sita, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni mashahidi wawili, ikiwa ni katika wiki ya Mei 4 hadi Mei 10, na kama ilivyo ada tutampisha Mwalimu Antoni atubariki kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uwepo wako, asante kwa kuwa nasi tangu tulipoanza Sabato yako takatifu mpaka sasa hivi Bwana tunaenda kukamilisha. Tunapoenda kujifunza leseni hii, Roho yako Mtakatifu akawa mwalimu wetu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Isaya sura ni ya 40 aya ni ya 8, nayo inasema majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Kwa karne nyingi neno la Mungu pia limegawanywa, kutiliwa shaka na kutupiliwa mbali. Limefungwa minyororo katika nyumba za watawa, limechomwa katika viwanja vya hadhara na limepasuliwa vipande vipande. Waumini wake wamedhihakiwa, wamekejeliwa, wamefungwa na hata kuuawa kama wafia dini. Katika yote hayo neno la Mungu limeshinda. Mwalimu, sijui kama kuna jambo ambalo mnaweza kutupasha katika siku ya Sabato mchana.
Fikiri kulingana na vile ambavyo umesoma, linatuambia jinsi ambalo neno la Mungu limeweza kustahimili dhuluma. Hata hivyo neno la Mungu bado limesimama, na ndio kwa sababu tumebarikiwa, tunakaa wakati huu tunaweza kusoma neno la Mungu bila wasiwasi.
Na mwalimu, pia tunaona mwandishi wa leseni anasema kanisa ama Wakristo waliweza kupata shambulizi kubwa kabisa. Hao ni Wakristo wa kitambo.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni mashahidi wawili, na somo letu litakita mizizi katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 11. Tutaanza katika aya ya 3 hadi 6 tuweze kuona je, mashahidi hawa wawili ni akina nani?
Nami nitawaruhusu mashahidi wawili wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru hivyo, ndivyo ipasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kupiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
Mashahidi wawili kwanza nimekumbuka kuna wanasema hii movie ama sinema ambazo nafikiri imekuwako kwa miaka kadhaa. Sijui kama wengi wetu wameweza kusikia ama wameweza kuona sinema hiyo, wanaita The Left Behind. The Left Behind ni sinema ambayo imetengenezwa na madhehebu mengine ambayo yanajaribu kuonyesha jinsi ambavyo ulimwengu utakavyokuisha, ambavyo inazungumzia juu ya vile mtakuwa watu wawili na mmoja atachukuliwa na afanye nini?
Aende.
Aweze kuenda na mwingine atakuwa na baki.
Naam.
Kwa hivyo anayebaki atawachwa pale ikiwa atakuwa anapewa muda ili aweze kutubu dhambi zake na vitu kama hivyo. Madhehebu haya yanazungumzia mambo kama hayo. Na kwa hivyo katika sinema hiyo ndio wanaeleza ya kwamba mwishowe kuna hawa mashahidi wawili, na inasemekana ya kwamba hawa mashahidi wawili watashikwa mateka. Wanaonyesha jinsi watakuwa wamefungwa gerezani na Sijui wanaita hao wenye habari. Kuna mmoja ambaye alipata nafasi akaingia kwenye gereza na akaweza kuona hawa mashahidi wawili na akawachukua picha, akakuja akaweza kueneza ya kwamba ni hawa watu wawili ambayo haijulikani walitokea pande gani. Kwa hivyo unapoona sinema kama hii, unajua kwamba kuna ule ukosefu fulani wa kuweza kuelewa hao mashahidi wawili ni watu gani, na ndio sababu hii lesson ambayo tunayo soma wakati huu itaweza kutufunua macho tuweze kujua ni watu gani, sio wale ambao tunaambiwa katika hiyo sinema, bali ni neno la Mungu ambayo nafikiri wenzangu wataweza kuchambua.
Mwalimu, kuna watu wengi ambao wanajiita ni hao mashahidi wawili ama miseituni miwili. Ningependa tuangalie nje Biblia kulingana na mujibu wa Biblia inasema nini? Wengine wanasema ni Eliya, wengine wanasema ni Musa, wanasema mambo kadhaa. Mwalimu, tusomee Malaki 4:5 pale.
Kitabu ni cha Malaki.
Naam. Malaki 4:5, sababu kuna watu wengi
Malaki 4:5 inasema hivi: Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Naam. Kwa hivyo Eliya alikuwa akuja kwanza kabla hiyo siku ikuje, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo kwa mujibu wa watu saa hii kuna manabii wanajitokeza wanasema sasa ni wao huyo Eliya. Sasa ningependa tuangalie tuone huyo Malaki alikuwa anaongelea Eliya yupi. Mwalimu, tuende kwa Mathayo 17 mstari wake wa 9 tushuke nayo pale tuone alipokuwa anasema Eliya alikuwa anasemea nini haswa.
Imesema
Mathayo 17 kuanzia 9 mpaka 13 pale.
Mathayo 17 kuanzia 9.
Naam, mstari wa 9. Naam.
Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Naam.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wamemtenda yote waliotaka.
Naam.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa anasema habari za Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji. Naam. Kwa hivyo kulingana na kitabu cha Malaki chenye tulianza nacho 4:5, alipokuwa wanasema Eliya alikuwa akuja kwanza kuandaa njia.
Naam.
Kwa hivyo unabii huo ulitimizwa na Yohana Mbatizaji alipokuja kutengeneza njia ya Yesu Mwokozi. Ndio maana Yesu anasema Yohana ama Eliya alishakuja watu wasimtambue na wakamtenda mengi mabaya. Kwa hivyo ni yale ambayo Yohana aliyotendewa yote tunakumbuka watu walivyomfanya. Kwa hivyo watu wenye wanajifanya sahihi ni wao huyo Eliya kwanza hawawezi. Hawawezi sababu tunaona huo unabii wa Eliya ulisha kamilika.
Naam, kuna mhubiri pale Kenya anaitwa Awor ambaye anasema yeye ndiye mashahidi wawili.
Naam. Naam. Naam.
Lakini swali ni je, ama kitu ambacho tunaweza kujiuliza ni mashahidi wawili, yule ni mmoja, anawezaje kuwa mashahidi wawili ilhali yeye ni mmoja?
Ni mmoja.
Kwa hivyo kuna kipengele ambacho hajakitimiza. Kuna vipengele nyingi sana ambavyo wale ambao wanasema kwamba ni Musa ama ni Eliya ambavyo tutaweza kuangalia ambavyo havitaingiana na Biblia. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia Biblia kwa kindani ndiposa tuweze kujua je, Biblia inamzungumzia nani? Naam, tutaenda moja kwa moja katika kitabu ni cha Zekaria, sura ni ya 4, tuanzie aya ya kwanza hadi 3 tuweze kuona je, huyu ni nani ambaye anazungumziwa.
Naam, hao mashahidi wawili.
Naam.
Zakaria 4:1 inasema, na yule malaika aliyesema Nami akanijia mara ya pili akaniamsha kama mtu aliye amshavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikanena, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Tatu inasema,
Naam, katika mbili kuna kitu ambacho anaona.
naam,
Kitu cha kwanza ambacho anaona ni taa.
taa
Na sijui kama utatusomea kitabu ni cha utatusomea Zaburi 119 105.
inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na ni taa ya miguu yangu.
Kwa hivyo neno la Mungu ni nini? Ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo tunaona kuna taa ambayo inazungumziwa pale.
Naam.
Azidi kusoma.
Tatu inasema hivi, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikasema, Ee Bwana Mungu, vitu hivi ni nini?
Kwa hivyo ana swali. Tuone jibu.
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Kwa hivyo tunaona jibu limepatianwa pale ambalo ni neno la Bwana.
Ni la Bwana. Naam.
Kwa hivyo vitu hivi ambavyo aliviona, Biblia inathibitisha kwamba ni neno la Bwana. Tunaona mizeituni miwili katika Ufunuo na kinara, na vile vile tumeona mizeituni miwili katika kitabu ni cha Zekaria, na tumeweza kuthibitisha kwamba hilo ni neno la Mungu.
Naam. Zekaria. Naam.
Tano inasema, na mtu akitaka kuwadhuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwadhuru hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Sijui kama unaweza kutuelezea una nabii katika Biblia ambaye aliweza kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Kuna nabii Elijah walimu aliweza kuomba moto ukaweza kushuka kutoka mbinguni na ukawala wale manabii wa uongo.
Naam, sijui kama utasoma kitabu ni cha Wafalme wa Pili, sura ni ya kwanza aya ni ya 11 hadi 12.
Wafalme ngapi?
Wafalme wa Pili, sura ni ya kwanza aya ni ya 11 na 12.
11 mstari wake unasema hivi. 11 Wafalme wa Pili. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake. Mwendee akajibu akamwambia, ee mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake.
Naam, kwa hivyo tunaona nabii Eliya akiomba moto kushuka mbinguni kuweza kuteketeza wale akida.
Naam.
Naam, sijui kama kuna tukio pia katika Biblia ambalo kuna wakati ambapo maji yaliweza kugeuzwa kuwa damu.
Ni wakati wa Musa.
Wakati wa Musa.
Musa wakiwa Misri.
Naam.
Wakiwa Misri, nafikiri ndio hilo ambalo ni katika kitabu cha
Kutoka 7.
Kutoka 7:19.
Kutoka 7.
Kuna tukio la kubadilisha maji kuwa damu katika kitabu ni cha Kutoka 7:19.
Wa damu.
7:19 inasema, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya miji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke Kuwa damu.
Kwa hivyo tunaona maji yakigeuzwa kuwa damu. Kwa hivyo tumethibitisha kwamba nabii Eliya aliweza kuita moto kushuka kutoka mbinguni, na vile vile tumeweza kuthibitisha kwamba nabii Musa aliweza kufanya nini?
Kushuka kutoka mbinguni
Kugeuza maji
Kugeuza maji kuwa damu.
ikawa damu.
ikawa damu. Je, mwalimu, mambo haya walifanya kutokana na wao ama lilikuwa ni neno la Bwana? Tutasoma katika kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza sura ni ya 18 aya ya kwanza, tuweze kuthibitisha kwamba ni neno la Mungu lilikuwa linawajia. Alafu walikuwa tu wanatumika kama kipaza sauti, walikuwa wanatumika kama chombo kuzungumza mawazo ya Mungu.
Chombo.
Wafalme wa Kwanza 18:1 inasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Kwa hivyo tumeona kuna ukosefu wa mvua kwa takriban miaka 3 unusu, na tumepata ni nabii Eliya aliweza kutabiri hili, lakini Mungu anamujia na kumwambia neno la Bwana likamjia Eliya.
Na nusu. Naam.
Kwa hivyo walikuwa tu wanatumika kama chombo kupeleka neno la Mungu.
Likasema lile neno. Naam.
Sijui kazi ya shahidi ni kufanya nini, ama shahidi ni mtu yupi?
Shahidi ni mtu ambaye yule ambaye ameona kitendo fulani, acha tuseme ameshuhudia kitu fulani ambacho kilichotendeka.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa kwamba ukweli unatakikana, basi huyo ndiye atasimama akisema jinsi ilivyotendeka. Hiyo ni shahidi.
Je, na kazi ya mashahidi ni gani?
Mwalimu, mashahidi
Ni kushuhudia.
ni kushuhudia jambo.
Naam, je, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 5:39 inasema nini?
5:39. Naam.
Yohana 5:39. Je, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza? Neno la Mungu linasema hivi: mnayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hivyo maandiko yanamshuhudia nani?
Naam. Yesu.
Yesu.
Yesu
Naam, tutasoma ili kuthibitisha hili na katika kitabu ni cha Mathayo 24:14 tuweze kuona je, neno la Mungu linaweza kushuhudia.
14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hivyo neno la Mungu linatangazwa mataifa yote kuwa ushuhuda. Na tumesema shahidi kazi yake ni kushuhudia.
Naam. Kushuhudia.
Na tumesema kwamba neno la Mungu linamshuhudia nani?
Naam. Yesu.
Yesu Kristo. Na vile vile tumeweza kusema Eliya, manabii wote wa kitambo walikuwa wakishuhudia nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Tumeweza kuthibitisha kwamba neno la Mungu ndilo ambalo lilikuwa likiwajia, ndiposa wanafanya kila ambacho walikuwa wanafanya. Haikuwa mawazo yao, ni neno la Mungu. Kwa hivyo mtu yote ambaye anakuja na kusema kwamba yeye ni shahidi ama yeye ni wale mashahidi wawili mwalimu, sidhani kama atapita vigezo hivi vyote ama vipengele hivi vyote. Na kuna watu wengine ambao wanasema pengine ni Musa, pengine ni Eliya. Sijui Eliya aliweza kuuawa kwa sababu tunaona watu hawa wakiuawa na kufufuka. Eliya alikufa kweli?
hakufa,
Hakufa.
Eliya alinyakuliwa mbinguni kabla hajaonja kifo. Kwa hivyo hiyo yenyewe ishamuondoa pale. Musa yeye alikufa kivipi? Aliuawa ama alikufa kifo cha kawaida?
Aliambiwa panda mlimani akafa mwana.
Alikufa kifo cha kawaida, hakuuawa. Kwa hivyo hao wawili
waliuawa,
hawapiti mtihani wa kuweza kusema ni wao. Na vile vile iwapo ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 11:7 inasema nini?
Hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Naam, atashinda na kuwaua. Na tumethibitisha kwamba Eliya hakuuliwa.
Naam. Hakuuliwa.
hakuuawa.
Na wale ambao wanapeleka unabii huu mbele ni kusema kwamba Eliya atakuja kuuliwa tena. Hakuonja kifo lakini hakuja kuuliwa wakati wa kushuhudia. Kwa hivyo ni bayana kwamba neno la Mungu ndio mashahidi wale wawili.
Na kwa lugha nyingine unaweza ukaiweka ni kwamba ni Agano la Kale na Agano Jipya ambalo linamshuhudia Yesu Kristo. Siku ya Jumatatu ni vipindi vya wakati wa kinabii. Vipindi vya wakati wa kinabii. Ufunuo 11:3. Mwalimu, sijui kama utatusomea.
11:3 Ufunuo. Inasema hivi 11:3, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia.
Kipindi hiki ambacho kinazungumziwa hapa mwalimu ni kipindi kipi?
Tulikuwa tumesoma katika lesoni ambayo imepita kuhusu kipindi hiki, na tunaambiwa ya kwamba hiyo katika hiyo Ufunuo 11 fungu la 3 linasemaje?
3. Naam. Inasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia.
Aha. Na basi ndio tena inatuambia katika Danieli pia tunapata hivyo hivyo. Kwa hivyo tulishapata ya kwamba hizi miaka 1260 ndio nyakati ambayo kulikuwa na giza ulimwenguni, na kulikuwa ndio wakati ambao dunia ama kitu ambacho kilikuwa kitendeka ni kwamba sasa neno la Mungu lilikuwa lifanye nini? Liweze kuangamizwa kabisa. Na ndio lesoni inatufundisha katika kitabu cha Vita Kuu. Ukisoma Vita Kuu tunaambiwa kwamba mwaka wa 538 hadi mwaka 1798, ukipiga hiyo hesabu inakupatia miaka 1260.
Na 98. Naam.
Wakati huu ulikuwa ni wakati ambapo kulikuwa na vita ya kuweza kuangamiza neno la Mungu. Na
Katika unabii siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hivyo kiunabii mwaka mmoja siku moja. Kwa hivyo siku 1260 ni sawa sawa na miaka
Miaka
miaka 1260.
1260. Na sidhani kama kuna mtu ambaye sasa anaweza kuishi miaka hiyo yote.
hayupo.
Hata yule Methusela na wale watu ambao walikuwa ni wazee wa kitambo hawakuishi miaka hii yote.
Miaka
Kwa hivyo hakuna mtu binadamu ambaye atasema yeye ni wale mashahidi wawili hatatimiza kipengele hiki cha kuishi miaka 1260. Mwalimu, sijui mbona walikuwa wanatangaza habari hizi ilhali walikuwa wamevikwa magunia.
kumaanisha kwamba wanaomboleza. Sasa tunazungumzia hawa mashahidi wawili ambao tunaambia kwamba walivaa nini?
Magunia.
Walivaa magunia.
Walivikwa magunia, naam.
Kwa hivyo unaona ya kwamba ni wakati ambapo kulikuwa na giza nene, kuna ile huzuni ambayo uko pale kwa ajili ya neno la Mungu lilifanya nini? Linaangamizwa.
Na wao wenyewe pia walikuwa wakiangamizwa.
Na hao pia wenye asante kwa kuongezea.
Ukisoma katika kitabu ni cha Esther sura ni ya 4, baada ya tangazo kutolewa kwamba Waisraeli walikuwa waangamizwe. Sura 4 inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Kwa hivyo inaashiria uchungu ambao alikuwa nao. Kumbuka kuna habari ambayo ilikuwa imetolewa kwamba Waisraeli wote wapate kuuawa.
Waweze
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumanne ambayo ina mada ambayo inasema mashahidi wawili wauawa. Na tutasoma katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 11 aya ni ya 7 hadi 9. Tuweze kujua, je, wanauawa kivipi? Je, neno la Mungu linaweza kufa?
Ufunuo
Tutaweza kuangalia tujue.
11:7.
11:7 hadi 9.
Ufunuo Yohana unasema hivi: hata watakapo umaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua nao, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri.
Naam.
Tena na hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataizama mizoga yao siku 3 unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini.
Na mwalimu, tunaona hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao. Je, mnyama katika Biblia ni nini?
Ni mfalme.
Na mwalimu, sijui kama unaweza kututhibitishia kimaandiko kwamba mnyama ni mamlaka ama ni nchi fulani ama ufalme.
Mwalimu, ukisoma katika kitabu cha Danieli 7:17 wanasema wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme wane.
Kwa hivyo mnyama ni sawasawa na mfalme.
Mfalme.
Kwa hivyo tunaona hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Naam, na katika mapinduzi ya Ufaransa, serikali ilianzisha rasmi ibada ya mantiki kama dini iliyomkana Mungu, ikifadhiliwa na serikali iliyokusudiwa kuchukua mahali pa Ukristo. Kwa hivyo tunaona ni kitu ambacho kiligonga vichwa vya habari. Ufaransa katika historia ilikuwa nchi ya kwanza kumkana Mungu kirasmi na ilipitisha kupitia bunge. Kwa hivyo serikali iliweza kupitisha kwamba hakuna mambo ya Biblia. Kwa hivyo walianza kutumia mambo ya kufikiri, wanasema reason. Kwa hivyo ilikuwa ni kufikiri, kila kitu ilikuwa logic na kureason. Kwa hivyo ilikuwa kufikiria na kuangalia mantiki fulani hivi. Kwa hivyo baada ya Ufaransa kufanya hivi, tumeweza kuelezwa katika kitabu hiki cha Biblia 11:7 kuteremuka, ilikuwa kwa muda wa siku 3 unusu, na tumesema siku moja kwa mwaka mmoja. Na ukiangalia katika mwaka wa Novemba 26, 1793 hadi Juni 17, 1070, Juni 17, 1797, wakati serikali ya Ufaransa ilipoondoa sheria zake za kidini zenye vizuizi. Kwa hivyo ukiangalia muda huu ni karibu miaka 3 unusu. Kwa hivyo tunaweza kupata kipindi fulani katika historia ambacho kinaingiana na kile ambacho tumesoma katika Biblia, mwalimu. Na sijui kuna kitu kingine ambacho tumeweza kusoma hapa ambacho ni tumeweza kupata kwamba na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Je, Sodoma na Misri zinaashiria nini? Ufunuo imeandikwa katika mafumbo. Je, unaweza ukatufumbulia fumbo la Sodoma na Misri?
Sodoma ni mahali ambapo kulikuwa na ule mchafuko uasherati.
Uasherati, kuvunja sheria za Mungu. Kwa hivyo Sodoma hapa ni uasherati, kuvunja sheria za Mungu. Alafu Misri inaashiria nini? Sijui kama unaweza kutuambia kisa cha Farao. Je, Farao alikuwa mtu ambaye alikuwa anamuogopa Mungu? Alikuwa na kicho kwa Mungu ama ilikuwa vipi?
Alikuwa ni mtu ambaye hamjui Mungu kabisa,
Pale ambapo anasema waache, Musa anamwambia waache watu wangu waondoke waweze kwenda kuniabudu jangwani.
waweze kuenda
Alisema nini? Alisema huyo Mungu ambao unaniambia mimi simtambui. Kwa hivyo kwa lugha nyingine tunaweza sema ni watu ambao hawakuwa wanamtambua Mungu. Kwa kimombo unaweza sema ni atheist, wale ambao hawatambui uwepo wa Mungu. Kwa hivyo tunaona kuna vitu viwili ambavyo vinashirikishwa na Ufaransa. Ufaransa pale ndio tunaona atheistic ideas, yani zile nini za yale mawazo ya kumtupa Mungu nje, kutomwamini Mungu yaliweza kutoka Ufaransa.
ya kutokuwa Mungu.
Na vile vile tunaona uasherati hata saizi mji wa Paris unavuma sana katika raha za dunia, mwalimu, na katika uvunjaji wa sheria.
Katika miaka hii 3.5 neno la Mungu lilikuwa limefanya nini?
Limepigwa marufuku.
Limepigwa marufuku. Na ndio kwa sababu anasema ya kwamba hawa mashahidi wawili wamefanya nini?
Naam. Walikuwa wamekufa.
Wameuawa, wamekufa katika muda huu
Kwa hivyo ni kana kwamba shetani alikuwa akishinda.
tayari.
Lakini tunaona baada ya miaka 3 wanaweza kutoa ile hiyo vizuizi ambavyo vilikuwa vinasema hauwezi kumwabudu Mungu.
Ya kwamba huwezi
Naam. Kwa hivyo tunaweza kuona mashahidi vile ambavyo waliweza kuuawa. Tutaenda moja kwa moja hadi siku Ni ya Jumatano ambao ni mashahidi wawili wafufuka. Mti ukikatwa huchipuka vizuri na kuzaa matunda.
Unatoa
Kwa hivyo ni kana kwamba shetani alikuwa akishinda, lakini tunaona neno la Mungu likizidi kuchipuka. Sijui kama utatusomea Ufunuo 11:11.
Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama.
Na mwalimu, tunaona kwamba baada ya takriban miaka 3.5 wanaweza kuhuishwa upya. Kwa hivyo neno la Mungu linapata nguvu tena. Walifikiria linaweza likafungwa minyororo, lakini kama vile ambavyo tulisema, neno la Mungu haliwezi likafungwa minyororo. Bado litazidi kuangaza kwenye giza. Si kwa bahati kwamba juhudi hizi za utume duniani kote ziliibuka baada ya mapinduzi ya Ufaransa. Neno la Mungu ni neno lililo hai, na ingawa kwa wengi linaonekana kuwa limekufa kimabano, bado lilikuwa linaishi ndani ya mioyo ya waumini na lingefufuka tena kufikia uzima kamili kama unabii wa Ufunuo ulivyotabiri. Mkana Mungu Voltaire aliwahi kusema kwa majivuno, nimechoshwa na watu wanaosema kwa kurudiarudia kwamba watu 12 walianzisha dini ya Kikristo. Nilithibitisha kwamba mtu mmoja anatosha kuishinda dini ya Kikristo. Vizazi vingi vimepita tangu kifo chake. Mamilioni ya watu wamejiunga kupigana vita juu ya Biblia, lakini dini ya Kikristo sio tu kwamba haijaangamizwa. Badala yake, mahali ambapo palikuwa na Biblia moja wakati wa Voltaire, kuna Biblia 10,000 sasa. Ndiyo nakala 100,000 za kitabu cha Mungu katika maneno ya mwana matengenezo wa awali kuhusu kanisa la Kikristo. Biblia ni fuawe ambayo imemaliza nyundo nyingi.
Mwalimu, Mungu anasema ndo neno lake ni neno la milele. Kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 89. Sijui kama unaweza soma hiyo mwalimu.
Zaburi 119 fungu la 89.
89.
Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Naam. Kwa hivyo neno la Bwana linasimama hata milele.
Amina.
Kwa hivyo hata watu kama saa hii, hata saa hii tunapoongea, kuna watu wengi wanajaribu kuua maneno fulani ya kibibilia. Unakuta kama amri ya 4. Hiyo ni ile amri imeuliwa na watu wengi, ama amri ya kwanza. Watu wengi wamejaribu kuziua kwa kujitengenezea miungu zao wenyewe, kwa kujitengenezea sabato zao wenyewe, lakini Mungu anasema neno lake litasimama milele. Hata kama watu wanazidi kukandamiza na kuleta mawazo yao kuweza kuyatumia kutafsiri neno la Mungu, hakika neno la Mungu halitashindwa. Mwalimu, sijui kama unaweza pia tusoma Zaburi hiyo 111 mstari wake wa 7.
Zaburi 111 Mstari wa 7.
7. Naam.
Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini.
Naam. Naam. 8.
Yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili.
Naam. Kwa hivyo mipango yote ya Mungu aliyotengeneza tangu pale Edeni ilipoanzia ilikuwa iishi milele na milele, na imetengenezwa kwa kweli.
Kweli na adili.
Kwa sababu na tumemaliza kusema neno la Mungu ndilo au mashahidi wawili. Na ukisoma Yohana anasema neno la Mungu ndilo kweli. Kwa hivyo hakuwezi kuwa na kweli mbili. Lazima kweli kuwe moja. Unaona eh? Sasa watu wenye wanajaribu kuleta kweli gusi, lazima kwanza tukue tunajua ukweli ambao ni huu wa Mungu ili wakikuja na ile counterfeit tuweze kuzigundua.
Naam, kwa hivyo tunaona neno la Mungu linaweza kushambuliwa au kukandamizwa, lakini halitaondolewa kamwe. Hata wengi wanaodai kuwa Wakristo hudhoofisha mamlaka yake kwa njia mbalimbali, wakitilia shaka sehemu za Biblia au kukazia mno vipengele vya kibinadamu ili kwamba Biblia ipoteze chapa yake ya kimungu ya kweli, chapa yake ya kimungu na kweli ya Mungu inadhoofishwa. Mwalimu, kuna njia nyingi sana za kuchoma Biblia. Kutosoma Biblia pia ni njia moja ya kuchoma Biblia. Na vile vile kutofuata maagizo ya Biblia ni njia moja tu ya kuchoma Biblia. Kwa hivyo tunaweza kuwa tukiwaangalia wale watu ambao wanachoma Biblia kiukweli, wale ambao tunasema, wale ambao hawana uoga wote kwa Mungu, ili hali sisi ambao tunajidai kwamba tunamjua Mungu, ile nuru ambayo tumefunuliwa hatuendi kwayo. Unajua mwalimu anasema iwapo tembea wakati kuna nuru, kwa sababu giza ikija hautatembea.
Naam.
Kwa hivyo ile nuru kidogo ambayo tunaweza kufunuliwa, ni vema tuweze kuenenda katika nuru hii, kwa sababu nuru hii ambayo tunazidi kufahamu ndio ambayo itatuhukumu.
Naam.
Na tukijua nuru hii itatuhukumu, mwalimu, basi
Tuishikilie.
tuishikilie.
Naam.
Hatutafanya mzaha mzaha pale. Siku ya Alhamisi ni ukweli umeshinda, na sijui ni kwa jinsi gani ukweli unashinda.
Mwalimu, ukweli kila wakati ukweli ndio ushinda. Mahali popote ambapo hakuna ufisadi, ukweli lazima ushinde. Kwa maana ukweli ni wa Mungu kwa mujibu wa kitabu cha wa Korintho wa pili 13:8 mwalimu.
Wakorintho wa pili 13:8 inasema, maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli.
Naam. Ya kweli. Kwa hivyo huwezi tenda neno lolote kinyume cha kweli. Mwalimu, tuende 17:17 Yohana.
17:17
Naam.
Yohana 17:17 inasema hivi,
Naam.
uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Na Wakorintho wametoka kusema hauwezi fanya kitu kinyume na kweli.
Kinyume na kweli.
Alafu Yohana ametuambia neno la Mungu ndilo nini?
Kweli.
Kwa hivyo kwa kifupi, hauwezi fanya neno lolote kinyume na Biblia na undai ni kweli unasema. Ukweli lazima ukuwe ukweli ambao ni ukweli wa Biblia. Kwa hivyo huu ukweli baada ya kanisa kupigwa vita, Wakristo kupigwa vita, tunaona ukishinda lini mwalimu? Tuende katika kitabu cha Ufunuo Yohana 11 mstari wa 18 pale.
18 inasema, na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wakuwaharibu hao waiharibuo nchi.
Naam. Kwa hivyo mwalimu, kaa hapo hapo tu. Tunaona sasa wakati wa kuvuna umefika, ama wakati sasa wa kuhukumiwa umefika. Na mwenye kuhukumu sasa ni mhukumu ambaye hachukui rushwa. Huwezi mgonga. Mhukumu huyu ni anahukumu kwa haki na uadilifu kwa mujibu wa kitabu cha Yakobo. Kwa hivyo sasa anahukumu kila kabila, kila lugha na jamaa. Alafu sasa 19 hapo hapo mwalimu.
19 inasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
Naam.
Kukawa na umeme na sauti ya radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Kwa hivyo sanduku la agano linaonekana.
Naam.
Ndani ya sanduku la agano, mwalimu, ukienda pale patakatifu patakatifu, nini ambacho kilikuwa kinahifadhiwa pale?
Sheria 10 za Mungu.
Kwa hivyo ni zile sheria 10 za Mungu, na tumeona huu ni ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ni kuhakikisha ama ni kututhibitishia kwamba ufalme wa Mungu unaongozwa na sheria.
Naam, sheria.
Kwa hivyo hawezi ukawa mvunjaji sheria alafu unajidai unaelekea mbinguni. Na hawezi ukajipiga kifua useme unazishika sheria kwa kutokana na nguvu zako.
Naam.
Sheria Mungu anakuwezesha kuzishika kwa sababu tunaelewa fika yeye ndiye aliyezishika 100 kwa 100. Kwa hivyo ukimwamini yeye anakupatia uwezo wa kuweza kushinda na anaweza kukufanya Kuwa mshindi. Kwa hivyo wale ambao wanamtumainia Bwana, wale ambao watakuwa watakatifu, tunaona siku za mwisho watapewa thawabu, watafufuliwa wapewe uzima wa milele na wataweza kuishi na Bwana Yesu Kristo milele hata milele.
Kweli. Milele.
Kwa hivyo ni tumaini langu kwamba popote ulipo utavipiga vita vyema ili ukaja ukawekewa thawabu ambayo wale ambao watakuwa wamevishinda vita wataweza kupatiwa.
Kuna wimbo ambao tunaimba, Neno Litasimama.
Naam.
Nafikiri ni wimbo ambao karibu watu wengi wanaojua. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama.
Haya, tuombe. Mtakatifu aishiye mahali pa juu, asante kwa neno hili ambalo umeweza kutupa tuweze kuichambua, lakini sio kwa ajili ya fahamu tulio nao, bali ni kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu huyo azidi kutuangazia pamoja na wale wote ambao wanaotazama neno hili ama kulisoma neno hili, wanaochukua nafasi ya kulitafuta neno lako na kuweze kukujua ili waweze kuelekezwa kwako. Baba, tunaomba ya kwamba huyu Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yao na kuwafunulia macho yao. Nasi pia vile vile tunaombea kila mmoja ambaye bado anatafuta nuru yako ya kweli. Hebu uweze kuwaongoza katika njia ipasayo ili mwishowe sote tuweze kuwa pamoja nawe utakaporudi mara ya pili. Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba.
Amina.
Amina.